Wa Ayoma TV, uhali gani? Langu jina ni Bombo Nixon. Kwa mara nyingine tunakutana kwenye kilinge cha michezo, na yote ni katika kuhakikisha kwamba unapata kile kinachostahili kwenye uwanja wa michezo kiujumla. Na leo hii nimeweza kukutana na katibu wa kamati ya mashindano mkoa wa Dar es Salaam, Bwana Daudi Kanuti. Naam, Bwana katibu, kwanza habari yako?
Nzuri, habari zenu?
Tupo salama na michuano ya FA inaendelea. Lakini timu hizi zinazoshiriki hapa kuna timu za Dar es Salaam. Wewe unazungumziaje michuano inayoendelea hivi sasa na ushiriki wa timu za Dar es Salaam kwa ujumla?
Na kimsingi ushiriki wa timu za Dar es Salaam uko vizuri, na sio ushiriki wa timu za Dar es Salaam tu. Tuseme kituo cha Dar es Salaam kiko salama kabisa. Hata zile timu zinazotoka mikoani zikija hapa zitacheza mpira kwa kuenjoy, na haitotoka hapa huko ikiwa inalalamika kwamba sisi tumefanyiwa ujanja ujanja sijui fanya nini, hakuna.
Ukiwa kama katibu wa kamati ya mashindano, swala la waamuzi pia lipo chini yenu ama liko chini ya nani hasa?
Swala la waamuzi linakuwa chini ya kamati za waamuzi. Kama hapa tulipo hapa inachezwa mchezo wa FA, wa Azam Sports Federation Cup. Kamati ya waamuzi ya TFF inashughulika na kupanga waamuzi. Na bahati nzuri waamuzi mimi niseme kwamba wako vizuri, wanajitahidi. Kwa sababu na wao sasa hivi kuna utaratibu wanafanya mazoezi kila siku na wakufunzi wao ili kwamba kuhakikisha kwamba wanachezesha mpira bila kufeli.
Na unaliona wapi soka la timu za Dar es Salaam kwa hivi sasa?
Soka la Dar es Salaam liko vizuri sana, na mimi nadiriki kusema hivyo, liko vizuri. Sasa hivi kuna michuano ya kombe la taifa, Taifa Cup inaendelea hapa, lakini utakuta timu zinatoka mikoani huko hazina wachezaji, wachezaji wanakuja kuchukua Dar es Salaam. Kwa nini wanakuja kuchukua Dar es Salaam? Wanakuja kuchukua Dar es Salaam kwa sababu hapa ndo kwenye hazina, ndo kwenye viwanda va kutengeneza wachezaji wazuri. Kwa hiyo mimi nasema Dar es Salaam tuko vizuri, timu ziko vizuri, kila kitu kinachohusu mpira kiko vizuri.
Tukihamia kwenye timu zinazoshiriki Ligi Kuu Tanzania Bara, Dar es Salaam imekuwa na timu kadhaa zikijumuisha Young Africans, Simba Sports Club, Azam pamoja na KMC. Pengine mwenendo wake kwenye ligi unauzungumzia?
Nikizungumzia hizo timu za Dar es Salaam kwenye ligi kuu, kusema kweli sisi Dar es Salaam ligi kuu kama vile ndo tunaitawala. Tunaitawala kwa sababu ubingwa unapokezana, achukua Yanga, achukua Simba, anachukua Azam, tunapokezana mara moja moja tu inakwenda huko. Na hata sasa hivi ligi inaendelea, anaongoza Yanga, anafuata Simba. Lakini timu ya KMC inapambana, haiko vibaya sana. Tuko vizuri, tuko vizuri kabisa kwa timu zetu zote za Dar es Salaam.
Na mna mpango wote wa kuongeza timu nyingine kadhaa kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara?
Ndio tunapambana sasa. Tunapambana kutengeneza taratibu mzuri kwa zile timu zinazocheza championship, kuhakikisha kwamba timu za Dar es Salaam zinapanda ili kuongeza timu za ligi kuu ambazo zinatoka Dar es Salaam. Unajua sisi Dar es Salaam tulikuwa na timu nyingi sana katika ligi kuu. Sisi tulifikia mara tulikuwa na timu 7 ya kanyuma huko. Ikaja tukawa na timu 6, lakini sasa hivi zimepungua pungua ndio zimebaki timu 4. Unapoleta wachezaji wa kigeni, maana unatengeneza ushindani kati ya wachezaji wa kigeni na wachezaji wetu wa hapa nchini. Kwa hiyo hilo swali lako nikilijibu ni kweli wachezaji wa kigeni ni chachu kwa wachezaji wetu wa Tanzania. Na hata hizi timu zinazocheza mathalani kwenye championship, timu inacheza na timu wanapambana na DTB, utaona ule mpambano unavyokuwa mgumu. DTB atashinda, lakini atashinda kwa tabu. Kwa tabu kwa sababu wale wachezaji wetu na wao sasa wanakuwa hawakubali, haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Lakini neno haiwezekani inakuja kitu watu vipaji vyao kuongezeka.